Mbunge wa jimbo la Msalala Iddi Kassim Iddi amemwomba naibu waziri wa nishati Judith Kapinga kusaidia kupeleka umeme kwenye vijiji ambavyo bado havijapatiwa umeme kwenye halmashauri ya Msalala. Mbunge Iddi ameyasema hayo wakati akiwa kwenye kijiji cha Bugonzo, kata ya Ntobo, kwenye ziara ya naibu waziri wa nishati. Amesema pamoja na kwamba jumla ya vijiji 62 vimekwisha kupatiwa umeme, bado kuna baadhi ya vijiji vimerukwa na huduma hiyo.
Buganzo ni changamoto ya umeme. Na mnaofahamu jimbo zima la Msalala vijiji 62 vyote vilikuwa havina umeme. Na nimshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa miradi ya umeme. Tayari kwenye kata hii vijiji vitatu vimewaka na vijiji viwili bado. Kuna ucheleweshaji sana wa uwakaji wa umeme hapa. Uongo kweli jamani? Tukizo vunga vunga mamihayana ago. Nenya jini hii hapo katola ojiko. Angojeni. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunaomba utusaidie. Wananchi hawa wanatamani kupata umeme haraka iwezekanavyo. Sijajua changamoto ni nini, lakini tunahitaji ikiwezekana, ukiondoka hapa uache maelekezo kijiji hiki kiwake umeme. Ukiondoka hapa Mheshimiwa Naibu Waziri, bila kauli yako ya umeme utawaka lini? Haki ya Mungu. Hawa nikirudi hapa wananipiga. Uongo kweli? Kwa hiyo ili mimi uniache salama na chama ukiache salama na mwenyekiti yuko hapa, tunaomba kauli yako ya lini umise mpaka wona. Angogine? Mpaka wona. Sasa manyaya ndoge na ya mpaka wona. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, tusizungumze maneno mengi. Hapa ni umeme. Mengine mimi nitarudi. Nipanga kufanya ziara vijiji vyote 92. Nitakuja nionane na viongozi wa chama, wazee na wananchi wa hapa. Najua vijana kutoka hapa mipira, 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 mipira nimewaletea. Tumeanza ligi na hapa kata tayari. Kwa hiyo nani?
Wa kuleta umeme ilikuwa ni kilomita moja moja kwa kila kijiji, yaani nguzo zilikuwa 20 20. Lakini kuna ongezeko tena la nguzo 40 40 ambazo zitaongezeka katika kijiji hiki. Hizo zikishaongezeka zitakava eneo hilo ambalo lilikuwa limebaki, Mheshimiwa.
Nao wananchi wa kijiji hicho wamefikisha kilio cha ukosefu wa umeme kwenye eneo hilo.
Kwa jina naitwa Emelda Msanga, ni Mfipa lakini niliolewa na Wasukuma wakawa wameniteka, naendelea kuishi nao na nimewazalia watoto wengi tu. Swali langu linasema hivi, Mheshimiwa Naibu Waziri, huo umeme tulioahidiwa uwashwe, unawashwa lini? Kwa sababu hapa tumekaa kama kisiwa, kule kuna umeme, huku kuna umeme, hapa haujawaka. Na sisi wakati mwingine kama alivyosema mwenyekiti, hata mimi kibibi nahitaji kuweka piko, kuweka saluni ili mume wangu anipende, lakini mpaka nitoke hapa niende labda Busangi au niende Kahama. Nikitaka kunywa soda baridi nitoke hapa niende Ntobo au Busangi. Sasa kioja, ukifika kule ukinywa soda moja ya baridi unatamani unywe hata 10. Na sisi tunaomba umeme hapa tuwe tunakunywa soda baridi. Utatuashia lini huo umeme ili na sisi tuondokane na giza? Hatuwaoni usiku wa ume zetu kwenye vibatari.
Ombi moja tu. Sasa hivi mikakati ya kuzungumza tunavyoelezwa na viongozi wetu ni mizuri. Labda tu swala moja ni kwamba wananchi ambao wako pembezoni na barabara na wengine wako mbali na barabara, ni lini watapata umeme? Kwa kuangalia haraka haraka, umeme unaenda unagota kwenye taasisi muhimu pamoja na barabarani tu. Kwa mawazo yangu yananituma hao ndio Watanzania tu, na wengine walioko mbali si Watanzania. Tungeweza kupewa ufafanuzi tukiwa wote.
Kufuatia kilio hicho, ikamlazimu naibu waziri wa nishati Judith Kapinga kumtaka mkandarasi wa kampuni ya Totan Project Technology atoe ahadi kwa wananchi ni lini atawasha umeme.
Tatu vimeshawaka umeme, vijiji viwili bado.
Na kwa kweli ukiona kama kuna miundombinu hivi na umeme haujawaka, ni swala ambalo linasikitisha, kwa sababu ni swala ambalo Mheshimiwa Rais ametafuta fedha. Kwa hiyo ni haki yenu watu wa Buganzo kupata umeme.
Tutawasha Ijumaa, itakuwa tarehe 5, ambapo tukiangalia miundombinu yote imekamilika kwa 90% na tayari kuna vifaa vya transformer vimefika, ila transformer itakuja kesho.
Jana mmefanya kazi kubwa hapa kwa sababu mnajua tunakuja. Sio tabia nzuri hata kidogo. Na wenyewe wamesema huwa harusi mmehangaika nao jana. Kwa hiyo haiwezekani mkiona kiongozi anakuja ndio mfanye kazi. Sio tabia nzuri. Hawa wananchi wanataka kuendeleza maendeleo yao. Sasa kwa nini mfanye kazi kwa kuviziana? Ina maana tukiondoka vijiji vyote vilivyobakia havitapata umeme kwa sababu hakuna mtu ambaye anawasimamia. Lazima muwe wa kweli kwa kazi yenu. Lazima mfanye kazi kwa weledi. Wazungu wanaita integrity. Lazima mioyo yenu iwasute kwamba wananchi hawa maskini hawana umeme. Lazima wapate umeme kwa ajili ya kuboresha maisha yao.